Gwakĩra andũ a Maĩ Mahiũ thibitarĩ nĩgetha mone ũru. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Ndĩrenda tũiguithanie gavana ũrĩa ũgũthurwo Naikuru nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Mũmbunge wa Naivasha nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? MCA wa Maĩ Mahiũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Hata huyu seneta wa Nakuru, huyu Tabitha Keroche, one term si one term? One term si one term? Hata yule mama county anaitwa Chelule aende asiende? Hiyo watu yote tufagie, tusafishe Nakuru ikae sawa sawa. Harambee! Harambee! Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi. Wapi microphone? Wapi ya sound? Fanya haraka.
Asante sana kiongozi wetu andu amaemayo. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka kule Meru, nimekuja hapa Mai Mahiu Nakuru kuleta salamu za ndugu zenu kutoka pande ya Meru. Mumepokea? Mumepokea salamu za Meru? Na sisi nimekuja pia kuangalia, kuweza kusikiza, nijue hapa Mai Mahiu, nijue hapa Nakuru, vile sisi Meru tumeamua, tukaamua tukasema lazima Kasongo awe one term president. Nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi watu wa Mai Mahiu, munasemaje? Munasemaje? Munasema Kasongo ni one term? Tunasema Kasongo ni one term sababu amekuwa mkora, amekataa kutimiza ahadi, ametusaliti. Kazi yake ni kugawanya mlima, ni kugawanya Wakenya, and the only way to save this country ni kuhakikisha tumefukuza Kasongo. Harambee! Kasongo aende asiende, aishie Sugoi asiishie, tumesema aende. Huo ndio uamuzi wa hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki ndugu zetu, tusimame imara tuweze kukomboa nchi yetu. Thank you very much.
Asante. Naomba wale wafuasi wa aspirants mkuwe na nidhamu. Mkileta kelele, huyu mna support hataongea kwa hii mkutano. Tumeelewana? Hii ni mkutano yangu. Msilete mchezo katika mkutano. Hata kama mnaunga mtu mkono, mngoje, tutampatia nafasi. Lazima tusikize viongozi wa kitaifa, si ndio? Nĩguo andũ aitũ. Tafadhali naomba tukuwe na nidhamu. Tuweke mabango chini ndio viongozi principals waweze kuona wanaongea na nani. Wale wako pale waweke hiyo mabango chini, weka hiyo mabango chini. Hao viongozi wa kitaifa wanataka waone wakiongea na wananchi. Na mimi naomba kwa hii siasa tunaendelea, wale aspirants watakosa nidhamu, watakuwa na matatizo, so that mkutano yetu ikuwe mkutano ya maana. Naomba sasa tumkaribishe kiongozi Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Haya, Mai Mahiu.